Muhimu ambalo limesababisha sisi kukutana hapa leo sasa hivi linaenda kufanyika. Hivyo basi nitamuomba birthday girl asogee mbele ya meza ya keki. Wakati huo DJ unaniandalia wimbo mzuri kwa ajili ya birthday. MC wako ndo niko hapa, ukinitaka unaweza kumtafuta na tuna mipango yetu ya kutupa majira na kula keki. Jambo limeisha. Hey, birthday girl tunakuwa mbele, lakini utaratibu ndo ule ule, kila mtu anaujua, hujawahi kubadilika. Unavyoitwa kuja kula keki, unampa chochote kitu birthday girl. Kuna nepi, kuna pampers, kuna kila kitu, unakula keki. Lakini pia MC katoka mbali, mpaka sasa hivi gari halina mafuta. Bila nyinyi siwezi kufika kwangu. Mshiale sasa hivi kwenye gari unasoma Elizabeth, unapita hapa kwa MC, unampa chochote kitu, unaenda kwa birthday girl, unampa chochote kitu, box ile hapa, alafu unakula keki. Jamani, tusizalilishane, tupo wachache leo, hela ziwe nyingi sana. Mnachokiongea mnakielewa, mnakimaanisha. Aya, Chanuo, na kuomba mbele kwa ajili ya kukata keki. Mwenza wako hayupo hapa, yupo unapopajua wewe, yupo kiroho, yuko video call.
Yuko na mimi kiroho. Yuko lele lele.
Haya jamani, mpenzi wa Chanuo yuko live kwenye video leo, sitamtaja jina anatuona, tutaanza naye, atatuma hata kwa muamala hapa alipo. Shemeji, utaratibu wetu wa kula keki ni kuhakikisha kwamba mimi ni MC, kwangu ni mbali, gari yangu haina mafuta, na utaratibu wa kula keki unampa birthday girl hela, alafu do you eat cake? After hapo we can sharing, tunaweza kusend kupitia mitandao yote pamoja na World Remit. Kwa hiyo shemeji, usituzalilishe hapa, kuna watu zaidi ya 100 wanakusikiliza. Nitakuficha jina lako leo kwa usalama zaidi. Sawa? Sawa shemeji? Na hakikisha leo sitataja jina lako, ila tu uwe pamoja nasi. Namba yangu inapokea, namba ya birthday girl inapokea. Wakati huo tafuta hiyo application ya kutuma hela, endelea kukutaja jina, kwa sababu wewe ndio utakuwa wa kwanza. He? Jamani. Shemeji, usituzalilishe. Watu wote wanajua kama uko ughaibuni hivi. Ughaibuni si nchi za Kiarabu tu, lakini basi uko ughaibuni. Wewe uko nchi za nje.
Yuko Ulaya.
Uko Ulaya shemeji. Keki kwanza iangalie hii hapa, usije ukasema tena mazinga umbu. Maana hiyo na kweli. Hapa. Umeona? Kwa usituangushe. Shemeji, hivi unakula keki kwa shilingi ngapi kwanza?
Ongea hapo una.
Ongea hapa wakusikie, sauti hawakujui.
Sasa mimi nishamtumia muda mrefu sana.
Hiyo ya maandalizi.
Hajakwambia?
Nimekuweka kwenye mic wanakusikia Watanzania wote hapa.
Chagulia unataka nile kwa shilingi ngapi?
Mimi siwezi kukulazimisha hapa, kuna MC, kuna na birthday girl. Wewe sema. Alafu uko live na Nyundo TV, kesho utajiangalia huko. Kwa hiyo kama fezea utaipata huko YouTube, kama ni sifa utazipata huko. Mdogo mimi nimelala shamaliza kazi yako. Haya, niambie shemeji, nakula keki kwa shilingi ngapi?
Muulize basi nini anataka nile kwa shilingi ngapi? Muulize anataka nile kwa shilingi ngapi?
Ehe, tutakale kwa shilingi ngapi?
Yeyote mume wangu nampenda sana.
Kasema yoyote anakupenda sana.
Sasa namtumia hapo. Namtumia hapo.
Jamani DJ, shemeji kwenye harakati za kuweka application. Unasema?
Namtumia hapo.
Sasa hapa kuna MC, yani utaratibu wa huku kwetu Tanzania. Utaratibu wa huku kwetu Tanzania unaanza na MC, halafu unamalizia na birthday girl. Sasa labda Tukupatie namba zote mbili ama yeye atani, bora tu ungemalizana na mimi naye ukamalizana naye. Nitume namba yangu.
Tuma tajiri, huna baya.
Nianze kutaja?
Mwacha atume kwangu
Tuma tajiri, huna baya.
Basi ingia kwenye hapo hapo, nitakutajia hapa hapa.
Mpe wewe anitumia kwenye message.
Hebu ingia kwenye hapo hapo. Anza na mimi afu uende na birthday girl. Shemeji. Mpaka hapa hamna hata kutokea na mdomo, ni wewe tu.
Sare. Sare.
Shemeji unasikika. Watu wanakusikia lukuki hapa. Unaona mic hizi, unaziona hizi? Nimeziweka kwenye speaker ya simu. Kwa hiyo shemeji, muamala uendani na nchi unayoishi.
Muamala uendane?
Na nchi unayoishi. Sitaji jina, sitaji uko nchi gani. Itifaki imezingatiwa,
Kwa kama okay. Nitumia tajiri, huna baya tajiri.
Nitaje namba?
Ngoja.
No, unakunywa bia. Sasa sijaona ukishika simu.
Taje. Hamna, sinywa tabia. Sinywa tabia tajiri.
Jamani.
Ah.
Nimetoka kazini sijui.
Hebu ingia hapo kwenye hapo kwanza. Turahisisha haya mambo. Uko hapa nyewe tuko live Nyundo TV muda huu. Kesho utajiona huko. Na siwezi kuonesha sura yako kwa sababu ni private.
Najiona sinionyeshe.
Kitacho trend hapa ni muamala tu utakaotuma.
Tambulie 10,000 ndio utakapo utaamini.
Unasema?
Utambulie 10,000 ndio utaamini.
Yaani dola 10 ama 10,000 sijaelewa.
10,000. Mtandao wako ni mtandao gani?
Hivi unajua, ngoja nigeuze kamera uone Watanzania wanaokusubiri hapa. Umeona?
Mtandao wako ni mtandao gani?
Mimi natumia Yas.
Mwambie na Hidaya na mwangalia msikilize.
Yaani Hidaya yuko hapa. Mimi natumia Yas aka Tigo ya zamani. Ngoja niitoe hii simu yangu. Toa hiyo simu yangu hapa, niangalie hapa hapa.
Tarehe.
Hebu toa.
Sio tapeli.
Salehe.
Umeona Tanzania wale? Umeona wale?
Simu haipo salama.
Mpaka sasa wanasikia sauti tu, hawajui ni nani ambaye anaongea.
Simu hamna hapa.
Simu hamna.
Eh.
Ipo upande wa huku, huku mwisho huku.
Huko.
He?
Sio hiyo hapo chini simu yako na wewe.
Achana na hiyo kidogo kitochi. Hicho ndo cha maokoto.
Hiki hapa.
Hebu weka hapa. Ha, funga zipu. Shemeji, simu iko hapa. DJ sauti.
Mnataka mumsikie yani.
Haya shemeji, anza ili tuendelee na zoezi jingine. Tuna watu kama 102 hapa kwa ajili ya kula keki. Jamani.
Eti kapata.
Sawa tajiri.
Wewe mbona
Jamani, shemeji yetu jina tumelihifadhi leo. Maana tunasababisha usalama.